Haleluya. Kwa mara nyingine tena unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye kwa Upanga, The Ministry of Powerful and Responding God. Ndugu watazamaji wa mafundisho yetu, leo ninakuja mbele yenu na ningependa kuzungumza japo kwa ufupi kwa habari ya mtu aliyejitokeza ambaye wengi mmemsikia akijiita Nabii Tito. Nabii Tito ambaye amehubiri mafundisho ambayo naweza kusema ni ya kuitukanisha dini ya Kikristo, mafundisho ya kuitukanisha imani ya Kikristo, mafundisho ya mpinga Kristo, mafundisho yanayolenga kudhalilisha dini. Lakini mimi ningependa kuongea kwa ufupi tu kuhusu jambo hili na concerning kubwa kwa upande wangu, jambo kubwa ambalo ningependa kulisisitiza kwa upande wangu ni kuhusiana na watu mliopata taarifa hizi za nabii huyu mapema. Kimsingi nimeshangaa kwamba kumbe huyu bwana amekuwa akifanya mambo haya, amekuwa akitoa mahubiri haya kwa miaka zaidi ya miwili nadhani, kwa taarifa ambazo nimezipata. Kwa kweli mimi sijawahi kumsikia kabla ya kipindi hiki, lakini nimepata taarifa kwamba alikuwa akifanya mambo haya kwa zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo ninashangaa kwamba kama jambo hili alikuwa akifanya Dodoma, Wakristo wa Dodoma mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi Wakristo wa Dodoma? Mliacheje jambo hili kufanyika? Mliacheje jambo hili kudumu? Kwa sababu mlipaswa kuilinda imani. Na nimeona kuna clip moja ambayo kuna watu alikuwa akihubiri, nafikiri sijui ni mahali gani pale, kuna watu wakajitokeza wakampinga, wakamwambia kwamba kuna mtu mmoja alikuwa akisema Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi, utavuna ulichopanda. Ndiyo reaction pekee ambayo nimeona ilikuwepo. Lakini kwa kweli mimi nadhani kwamba kulipaswa kuwe na hatua zaidi. Tukumbuke watu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kwamba jeshi la polisi, askari wetu ni wachache, wanategemea sana msaada kutoka kwa wananchi wa kawaida. Kwa hivyo niombe kwamba tuwasaidie kwa wakati kabla mambo hayajaharibika. Kuacha mambo yanafanyika kwa jinsi hii, yanaharibika kwa kiasi hiki, ni dalili kwamba wananchi hawashirikiani vizuri na jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, lakini ningependa kuwasihi wakazi wa Dodoma, hususan wale ambao walipata habari hii mapema na hawakutaka kuchukua hatua za kumtetea Kristo. Biblia inasema mteteeni Yesu enyi askari. Kila Mkristo ni askari wa Yesu. Kwa hiyo mlipaswa kumtetea Kristo kwa namna yoyote ile, mlipaswa kumtetea Kristo. Kwa hiyo mmekosea, mnapaswa kutubu. Watu wa Dodoma mnapaswa kutubu. Na kama kulikuwa na mahali pengine ambapo alifanya shughuli hizi na Wakristo mkasikia, basi pia watu wa eneo hilo mnapaswa kufanya toba, kwa sababu hamkuchukua hatua za kuilinda imani.
na kuitetea. Hata Ukristo umedhalilika na nchi yetu na mkoa wa Dodoma, unaonekana nchi yetu ni watu wa ajabu ajabu. Kwa hivyo mimi nalishukuru jeshi la polisi sana kwa hatua ambazo wamezichukua, lakini nasikitika kwamba wananchi tumechelewa sana kulisaidia jeshi la polisi kuchukua hatua. Kwa hivyo ningeomba watu wa Dodoma, katika makanisa yenu mfanye toba kwa dhambi ya kutotimiza wajibu. Ilikuwa ni wajibu wenu kulitaarifu jeshi la polisi na kuchukua hatua mara moja. Basi niombe kwamba matukio haya yasijitokeze, yasitokee yakaachwa. Tusaidie serikali yetu kuchukua hatua na matukio mengine yanayojitokeza ambayo yanachafua hali ya hewa katika taifa letu zuri. Kwa hivyo niwaombe watu wa Dodoma, tubuni. Nashukuru jeshi la polisi kwa kuchukua hatua, na wale ambao mlichelewa kutoa taarifa mfanye toba, na Mungu ataturehemu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti yule aliye hai, ninaomba mlifanye hili, mlitende, maana hatukutimiza wajibu kama Wakristo. Amen.